Hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo, ni miongoni mwa mistari ya nyimbo ambazo mashabiki wa Simba huenda wakawa wanaisikia, na hapa nazungumzia kwenye makundi, hatua ya makundi kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwa maana Simba yuko nafasi ya mwisho akiwa na alama 2. Kesho mchezo mkubwa dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa Wydad naye anatafuta nafasi ya kufuzu robo finali. Je, atatoboa? Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mu Creator, na hii ni Choice Sports. Leo tupo maeneo ya Vingunguti huku tumekuja kuzungumza na shabiki wa Simba Uchebe Alhabibi. Je, timu yake itatoboa? Twende tukazungumze naye, endelea kusalia nasi moja kwa moja, tuungane na Uchebe Alhabib tuone ana nini juu ya klabu yake ambayo ni kama inaburuza mkia huko CAF Champions League, ni kama iko maututi huko CAF Champions League. Alhabib, swali vipi?
Mambo vipi? Fresh.
Simba leo umeiona kwenye presi wametamba, Wydad pia naye ametamba, lakini Wydad anaonekana kama kaja na hamasa fulani, kaja na uzito fulani.
Ni mawazo yako wewe mwandishi.
Mawazo yangu kivipi wakati Wydad kasema wewe utoki licha ya kuwa kwa Mkapa?
Yaani
Ama presi hujaisikia vizuri?
pesa nimesikia. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana tuko hapa. Ni tarehe 19 mnamo kuanzia saa 10 jioni. Simba Wydad kitapigwa pale Benjamin William Mkapa aka Lupaso. Bonge la mbungi, bonge la masimu wawili. CAF Champions League ya 22 23 Simba ilikutana na Wydad. Wydad akafa moja. Simba ikaenda Morocco. Simba kafa moja. Lakini siku ya siku tukaenda kwenye mikwaju. Simba katolewa kwa kanuni ya nini? Ya mikwaju. Au sio bana? Sasa hii 23 tena tumekutana, tumeanzia nyumbani kwao, dakika za nyongeza kabisa zimesalia sekunde 45, Simba anakufa goli moja matata ambalo hata Wydad wenyewe hawaamini kama waweza kumfunga Simba. Sikiliza nikwambie blaza, huu ni mpira. Wydad akashinda nyumbani kwao, Simba anakuja kushinda nyumbani kwao. Wydad akaongea kwa hamasa na sisi wenyewe tunakwenda kucheza mpira kwa hamasa. Tena sisi ndo tunahitaji mchezo kuliko Wydad, kwa sababu sisi kwenye kundi letu ndo tunaburuza mkia, tuna pointi 2. Lakini waliobakia wote huku wana pointi ngapi? Nani?
ASEC 7, Wydad ana 3, Jwaneng ana 4, lakini wewe unashika mkia uko hoi.
Aseki 7, ana 3, ana 4. Nashika. Sasa mimi ili nisishike mkia, na kesho ndio naenda kuonyesha umwamba wangu Simba, na kesho mimi ndo naenda kudhibitisha mimi ndiye baba wa mpira Tanzania, na mimi kesho ndo naenda kudhibitisha kwamba mimi naenda robo finali.
Wydad alisema amekuwa bingwa, amewahi kuwa bingwa wa CAF Champions League kwa maana ana kikombe. Anasema amecheza kwenye viwanja vigumu mbalimbali, atmosphere ya Benjamin Mkapa mpaka sasa kama ameizoea. Nini ambacho amekiongea Wydad na wewe ambavyo ukiitazamia timu yako? Ni kweli Wydad kacheza viwanja vikubwa vingi na mpaka akachukua kombe. Anasema bingwa hamuogopi mtu,
Na katika viwanja alivyovicheza yeye, na mimi pia nimevicheza na nikawa nachukua pointi na sijawa bingwa kweli, ila katika uwanja ambaye yeye amecheza na ni vigumu kwake, ategemee kwamba siku ya kesho ndo ataenda kukutana na kiwanja kigumu zaidi ambacho hajawahi kukutana nacho kwenye maisha yake, na ndio kesho.
lakini hujawa bingwa.
Na kesho ndio ataka kuamini kwamba Simba akiwa na njaa, ana uchu wa nyama, ana uchu wa damu, kesho nakwenda kukutana nayo.
Lakini kama tumewazoea baadhi ya mechi mlishasema kwamba mna uchu, mkatoa sare na ASEC, mna uchu mkafungwa na Raja Casablanca, mna uchu mkatolewa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo uchu wenu tunauona, lakini tunaona mnapigwa vibaya, mnapigwa knockout mbaya.
Sasa wewe unaleta rekodi za nyuma.
Na mimi na kama wewe unavyoletaga rekodi za nyuma kwamba kusema una uchu, uchu wenu si tumeuona kipindi mnatoka.
Kweli Simba sisi tulikuwa tumedoda, tulikuwa tumeloa, lakini baada ya ujio wa kocha mpya, baada ya ujio wa kocha wa viungo, wachezaji wako vizuri. Kocha mechi mbili tumeona kitu. Hata wale mashabiki waliokuwa wamesusa waende uwanjani, lakini juzi wote mimi nimewashuhudia uwanjani. Sasa mimi nawaomba mashabiki waliokuwa wamesusa Simba yao, kesho waje. Kesho ndipo tunaenda kudhibitisha ukweli wetu sisi kwamba Simba Wydad asipoacha pointi 3, mimi sijui nitoe hadi gani. Wydad kesho anadondosha pointi 3 nyumbani.
Kama ilivyo kawaida wanamkosa kiungo wao na kapteni wao Yahya Jabulani, lakini nyewe mnamkosa Sadio Kanouté ambaye amekuwa na faida hivi karibuni baada ya ujio wa mwalimu Benchika. Je, pengo la Sadio Kanouté litafanya Simba idode kati pale?
Uzuri wa Simba ina viungo wangapi katikati pale? Watatu.
Ukimkosa Sadio Kanouté, kuna Mzamiru Yassin, kuna Fabrice Ngoma akikupigia pasi virula kama kachonga hivi kama sindano blaza. Wydad kiungo wao na kapteni wao wapo. Uzuri mimi nimewashuhudia, hiyo ni mind game. Yaani sisi hata tupeleke wapi, tuko nyumbani, uwanja ni wetu, mashabiki ni wetu, lazima aache pointi 3. Na kama kuna mtu yoyote mimi anayesema kwamba Wydad ataondoka na pointi 3.
Nini Al Habib?
Kwa sababu kwanza mimi na furaha. Yaani mpaka hapo mimi nikiangalia mchezo kesho, Wydad ashakufa. 3 tu. Yaani sisi tunachokitaka ni kuwa na pointi 3. Hesabu yetu sisi tunataka yani inyoke. Wydad inabidi kesho adondoshe pointi 3 kwa Mkapa. Aje nani
Hujamaliza bado, najua Neng pale nyumbani na Aseki kwake.
anakuja hapa anakufa 3 namfuata Aseki nyumbani kwao na nakumaliza naye huko, mimi nikumgangalia shingo, yani mkuki moyoni mkuki kisigoni, naondoka na pointi 1. Mimi nimeenda robo finali. Mimi nishai kupigwa goli 5 blaza, na robo finali mimi nikaenda. Sasa sembusa mimi nabuza mkia, afu bado mimi na
Lakini hujawahi kuburuza mkia kiasi hichi. Toka Simba miaka yake ya karibuni hajawahi kuwa na performance mbaya kabisa kwenye hatua ya makundi kama aliyoonyesha msimu wa 2023-24.
kweli. Ukiona hivyo Simba uwezo wake umeshuka.
Sijasikia Labibi, hebu rudia tena.
Uwezo wetu sisi Simba umeshuka, na ndio maana tumeburuza mkia. Kwa ni jambo la viongozi wa Simba kujitafakari, kuanzia dirisha dogo lishafunguliwa, kufanya usajili katika wachezaji ambao wanaona uwezo wao umeshuka. Hakuna haja sasa hivi ya kuendelea kugangania wachezaji ambao uwezo wao umeshuka.
Nani mmoja wapo uwezo wako umeshuka?
Makosa makubwa kumtaja mchezaji wakati hujafika, na kesho tuna game. Ila sisi wakati utafika utanitafuta. Yaani itakapofika wakati wa kuwataja majina ya wachezaji, bwana yule amechoka, yule amechoka na sisi hatumhitaji, tutatoa orodha. Tutakuja na orodha yetu, yule afai, yule afai. Hii sio wakati huu. Kesho tuna mchezo blaza. Na sisi ndio tunaotaka mchezo kweli. Wydad asipoacha pointi 3, uendapo mimi nikatoa sare na Wydad, mimi nikanyolewe ndevu zangu kwa mara ya mwanzo na mwisho.
Alabibi, ahadi itakuponza.
Sio ataniponza, mimi narudia kukwambia. Wydad kesho kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kasoro dakika 5. Asipofungwa Wydad kuacha pointi 3, mimi mashabiki nimewapa go ahead. Kipindi kile mimi niliwaekea kificho. Sasa mimi nawapa go ahead. Asipoacha pointi 3 kwa Mkapa, wakaninywe ndevu zangu mimi. Nitasimama getini pale Benjamin we Mkapa, mwenye kiwembe, mwenye mashine akaninywe ndevu zangu mimi, madevu nimesema. Lakini Wydad kesho kwa njia yoyote lazima afe.
Kwenye mechi ya Kagera Sugar pale zidi Simba zidi ya Kagera pale uwanja wa Uhuru, ulisema kwamba tulikusikia na mimi ndo nilikufanyia mahojiano, ulisema kwamba Wydad ni timu kubwa kulinganisha na wewe. Timu kubwa hii ni vipi itafungwa goli 3 kwa Mkapa kama unavyosema, ikiwa wewe mwenyewe umeshaona Wydad ni timu kubwa?
Kwani mimi Wydad akiwa mkubwa sijamfunga? Akabeba kombe msimu ulioisha 22 23, si ndio hivyo? Alicheza na National Rally, si ndio hivyo? Ilikuwa 22 22 23 akabeba.
22-23.
Kwani alikuja basi alifungwa au hakufungwa na ukubwa wake huo?
Lakini kama ulivyofunga haikuwa na faida, yaani umemfunga Wydad lakini ukwenda popote.
Yaani mimi kinachonitesa kwamba mimi nitavukaje robo finali? Na ukiona kwamba wewe wachezaji wako hawakuvushi robo finali, jua wachezaji wako waliokuwa nao wachezaji wako hawana uwezo wa kuvusha pale, inabidi ufanye usajili kuwa bora ukupeleka nusu finali. Yaani hicho ndio kitu sisi mashabiki wa Simba kuwasaidia viongozi wa Simba. Tunavukaje nusu finali? Maanake wachezaji wetu inapofika robo finali ndio uwezo wetu umeisha. Na uendapo hatuombei na hatuhitaji, kwa sababu sasa hivi kuna competition kubwa sana baina ya Simba na Yanga. Uendapo ikitokea Simba sisi hatujaenda robo finali, itakuwa ni fundisho kwa viongozi wa Simba. Na haya matatizo mengine tumeyataka sisi wenyewe mashabiki wa Simba. Chama arudi, Luiz arudi, hayo ndio tumesema tatizo.
Nishakupata hapo Alabi. Kwa hiyo Chama mbaya leo hii, Luiz mbaya leo hii.
Sijasema mbaya. Unapotoa mchezaji mwacha aendelee na maisha yake, tafuta mwingine sasa aliyekuwa bora kuliko yule.
Lakini nyie ndio mlikuwa mnasema Konde Boy karejea, Messi karejea, mguu wa dhahabu umerejea. Leo hii mnasema tena mnapotoa mchezaji hakikisha asirudi.
Yani unajifunza baada ya matatizo.
Nikukumbushe pia baada ya Chama kwenda RS Berkane mkaanza kusema kwamba tunamkosa playmaker kama Clatous Chota Chama. Leo hii baada ya Chama kurejea miaka kadhaa hii mnasema tena Chama hafai, aendelee kubaki huko huko akiondoka.
Mimi sijasema endelee kubaki kule.
Hapana, Chama bado ni mchezaji mzuri, ushafahamu. Ila sasa inabidi Chama muongezee watu wengine ambao ni bora kuliko yeye. Kwani Chama kacheza Simba misimu mingapi? Si mingi tu. Maana yake mchezaji unapompumzisha mwili ukarejea anakuwa na kiwango bora. Sisi cha kufanya ni kwamba ni kufanya usajili uliokuwa bora ili hawa walikuwepo akina Chama, akina Kapombe, Hussein Zimbwe tuongezee nguvu ili tuwe na wachezaji wenye kuamua kutupeleka tunapopataka sisi nusu finali, robo finali. Sisi ishakuwa kama kutoka Vingunguti kwenda Kariakoo shehe. Na hii robo finali hii sisi safari yake inaanza kesho.
Na hapo hapo safari yake kuanza kesho. Huwa mkifikaga robo ndo mara ya mwisho. Yaani ndo sehemu ambapo mnaweka utuo.
Na ndipo yani ndio tumechimbia kaburi.
Mpaka majirani zenu wanasema nyie ni Mwaka Robo FC.
Ngoja ni maneno mashabiki. Wewe sahau walicheza finali, si walicheza finali shirikisho yale. Ah, sasa subiri huku siku ngumu. Na wewe si wazuri, wewe si umeona. Ukitaka kujua kwamba pointi mbili ni mbaya, muulize mtani zinavyomtesa. Na ukitaka kujua ugumu wa mashindano yako wapi, muulize mtani. Mtani alikuwa anaona rahisi, na ndio maana Kafu ana akili timamu. Walipo kwamba wanaoshuka kutoka Kafu champion hawa wana uwezo kuliko hawa namba 2, namba 3 kwenye ligi mpaka 4. Hapana. Hawa shirikisho wakafu wakafu, ukipigwa kafu karudi nyumbani kwako kalime. So ushanifahamu. Sasa wewe mimi niambie, hawa hapa kesho kutwa wanacheza, mimi mtajua kuniambia.
Tuanzie hapo hapo kesho kutwa wanacheza na Medeama, wanasema Pacome kajitafuta kajipata, Maxi Mpia Nzengeli ana usongo nao, Atulo Yao Kwasi ana usongo nao, na huenda kilichokukuta wewe kikamkuta Medeama.
Mimi bro kweli nilifungwa goli 5, lakini sio katika akili yako unaijua wewe. Hii ni akili nyingine. Kwani Kapoma hajacheza nyumbani hapa?
Nani alikuwa
Hawajacheza nyumbani mechi moja hapo.
na Ahali wamecheza ndo amefunga Pacome.
Na bango swali na bango swali andaa. Ili kwamba wakimfunga National Rally wanaweka bango lao na bango letu. Imekuwaje? Hawa si wametoka kwenda kucheza na Algeria na nani?
Shala Belouizdad
Wamepigwa ngapi?
3
Wameruhusu goli ngapi?
4 mpaka sasa 5.
Ngapi? Mbona sio 5. Kwa mimi nilizofungwa mie washanilipia Waarabu. Kesho kutwa mjomba hapo kuna baraji ingia ndio
Alabibi Waarabu wakulipia wanakujua.
Na ili wewe uwe mkubwa Afrika hii lazima wafunge wakubwa nyumbani kwako. Usipomfunga mkubwa nyumbani kwako wewe sio mkubwa katika wakubwa, bado mdogo. Ukubwa wa Simba, wakubwa wote wanakuja kwa Mkapa wanalala. Na ndicho ninachokwambiaje. Wydad press yake nimesikia vizuri. Akaongea maneno ya kujitamba, lakini mimi nakuhakikisha Wydad kesha anakufa goli 3. Goli 3, pointi 3 na ingekuwa Jumatano ingekuwa vizuri. Pointi 3, goli 3 siku ya Jumatano.
Lakini wapinzani wanasema wewe kupita robo finali ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Una mechi ngumu sana
Sina mechi ngumu mimi. Nimejiandaa vizuri, nina kocha mzuri. Kocha huyu toka alivyokuja, Simba ilikuwa papatu papatu, ulikuwa unaiona za Simba, lakini kila shabiki sasa hivi anajiamini. Hakuna shabiki wa Simba ambaye hajakata tiketi, na ndio maana unaona sisi tiketi hatujalipiwa na kiongozi tu ya Simba. Tunakata tiketi zetu, mimi nishakata nayo mfukoni. Kwa hiyo kesho ikifika saa 6 uwanjani, kila shabiki wa Simba anajua jukumu lake. Na ni kwa sababu gani? Tuna uhakika Simba ni bora, na tuna uhakika sisi robo finali tunakwenda. Twende tukwamia hapo sasa.
mlipo pazoea.
Hapo tulipopazoea.
Mwaka Robo FC.
Mwaka Robo FC. Sawa, ni maneno. Ila sasa tutakapoingia robo finali msimu huu, sisi viongozi wetu wasitufanyie mzaha. Watufanyie usajili wa kwenda msimu ujao wa 23 24 kutuvusha kwenda nusu finali. Uwezi ukafika nusu finali kucheza finali kama hauna wachezaji wenye quality ya juu ya kuamua matokeo. Tukubaliane. Sisi Simba pale mpaka sasa hivi tuna wachezaji wamechoka. Sio kusema kwamba sio wachezaji wazuri. Wachezaji wa Simba ni bora. Na sisi ndio tunye squad bora. Lakini wachezaji wetu shehe wametumika kwa muda mrefu, wanahitaji mapumziko wale. So unaelewa? Hata umlete Guardiola pale sasa hivi, ataona wachezaji wabovu wale wanahitaji mapumziko, na atakayekuwa amechoka zaidi tumpe njia tu nyeupe aende. Wa kumpa shukrani tumpe shukrani, tuongeze nguvu. Sisi kombe tunabeba tukiwa wa kwanza lile. Mimi nakwambia Tanzania hapa.
Nguvu ndo mmeiongeza hiyo, mmemleta Ladaki Juma Chasambi kutoka Mtibwa.
Mimi sina uhakika.
Sikite teso Ladaki Juma Chasambi anakuja.
Na nasikia tetesa lakini sijamshuhudia kadondosha wino wala sijaona kwenye peji ya Simba katangaza. Kwa hiyo ni tetesi.
Lakini akija nguvu zitaongezeka.
Akija mchezaji mzuri, bado kijana na mpira sasa hivi unahitaji vijana. Kwa hiyo ukiwa na vijana kama hao ndio inavyotakiwa. Ushafahamu.
Amchelewi nyie, Chasambi akija mnaanza huyu mchezaji wa Mapinduzi, huyu mchezaji wa Afrika, wa shirikisho, amchelewagi.
Sisi pale wenzetu kuna mchezaji alikuwa anaitwa Gift. Amecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Kacheza juzi Gift Fred zidi ya Mtibwa
Ya Mtibwa. Mtibwa iko namba ngapi kwenye ile?
wa mwisho.
Ya mwisho. Na ndio maana akachezeshwa mechi hii. National Alera akacheza, Medeama akacheza, Belouizdad akacheza. Simba ukamwana anacheza yule. Vikosi vya kwanza Simba na Yanga wanapowapa Yanga matokeo ndio hao hao wachezaji. Wengine sisi wenyewe tunao. Sisi tuna mchezaji mpaka leo toka sajiliwe Simba hajawahi kucheza mechi hata moja. Hata hii, yani hata kwenye Simba Day ya kucheza. Yupo na kasajiliwe na Simba. Na Yanga wenyewe wapo mpaka leo hawachezi. Na wengine akacheza mechi moja mbili, na sisi tunao mcheza mechi moja mbili tatu wapo. Kikosi cha kwanza cha Simba ndio hicho hicho. Kikosi cha kwanza cha Yanga ndio hicho hicho. Ukiwakosa hawa watu upate matokeo, kocha atatukana bure. Sio unaelewa? Ndo Kakome, si ndo Nzozuzo, ndo Zunda hao hao. Huko Simba ndo tamkuta Saido, tamkuta Chama, tamkuta Fili, ndo hao hao tamkuta Kibu. Sasa ukiwakosa hawa kina Kibu na Kakome upate matokeo. Sasa wewe utaniambia nini mimi? Mbona yao hawachezi? Si tuko sawa.
Lakini wewe msimu huu ulisajili wachezaji kwa mbwembwe sana na mkajiaminisha kwamba msimu huu mnarejesha makali yenu. Lakini msimu huu ni wachezaji wachache sana mliowasajili na wameingia kwenye mfumo.
Kwani Yanga imesajili wachezaji wangapi? Na nitajie, yaani nitajie usajili wa Yanga, amefanya usajili wa wachezaji wangapi?
Pacome, ngoja nikutajie.
Na ambao wanaonyesha mpaka sasa hivi wanaanza kikosi cha kwanza. Yaani mimi nitajie wanaanza panga pangua ni wangapi? Alafu unitajie Simba kikosi cha kwanza ni wangapi wameingia kwenye mfumo?
Pacome Zouzoua akaingia moja kwa moja.
Sawa, mwingine?
Maxi Mpia Nzengeli moja kwa moja.
Sawa, wazidi watatu.
Atulo Yao Kwasi moja kwa moja.
Basi kamaliza, kuna wengine.
Ibrahim Abdullah Baka moja kwa moja.
Sio msimu huu sasa, msimu gani ule?
Si ndio? Baada ya kuja Abdullah akaingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Disha dogo akasajiliwa yule kabla ya disha kubwa, kwa hiyo uweze kumhesabia.
Lakini msimu huu ndo kaanza kabisa.
Sawa, kaonyesha yule. Yaani mimi nitajie Simba.
Simba alioingia kwenye mfumo nani kama unamjua wewe?
Shemaloni, beki mtu mbadi, mtu mbaya, roho mbaya kabisa.
Wa pili,
Fabrice Ngoma.
wa tatu.
Onana huyu akaingia sasa hivi.
Onana kaingia.
Azizi gani hesabu? Akaingia Onana, ashaingia kwenye mfumo Onana.
Amchelewagi kusema oh Onana mbitozi.
Yaani mimi ngoja nikwambie she, malalamiko ya mashabiki wa Simba na Yanga tofautiani. Wakilalamika huku tunalalamika huku wote. Mimi niulize mechi yangu ya kesho ndo kiu. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba popote pale walipo, wakate tiketi kuanzia leo mpaka kesho. Wydad asipokufa goli 3, mimi wakaja wakaninyoe ndevu zangu.
Yanga ana mechi dhidi ya Medeama. Yanga huyu wa moto, Yanga huyu wa Pacome. We Pacome wewe profesa. Kabla kwenda kokote tumzungumzie Pacome.
Pacome, unajua pila mchezo wa wazi unaonekana mchezaji mzuri, anajituma, ndivyo inavyotakiwa. Mchezaji mzuri kwa kweli, siwezi kumkataa, anaonyesha na ameonyesha, kwa sababu sasa hivi ndiye mkombozi wa timu, kwa sababu Aziz ambaye alikuwa anategemewa kwenye mashindano kama makubwa kama haya hajaonyesha chochote mpaka sasa hivi, lakini yeye ameikomboa. Nadhani goli zote kafunga yeye bila shaka.
Na mashabiki wa Yanga wanasema Tanzania hamna kiungo kama Pacome, unakubaliana nao?
Hapana, hapo mimi nawakataa.
Nani mwingine kiungo kama Pacome?
Ameonyesha kitu gani cha kumzidi Mwamba Lusaka? Hebu nielekeze. Yaani Kakome hajamaliza hata msimu. Unionyeshe amemzidi kitu gani Mwamba Lusaka? Ameingia kwenye, yani ukiingia CAF Champion katika rekodi za wachezaji wafungaji ambao yani wafungaji bora mfululizo, Chama kosi.